Karibu kwenye sehemu ya 10 ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni The Power of Broke, kwa Kiswahili Nguvu ya Umaskini, kilichoandikwa na Daymond John. Ninapenda kukumbusha kuwa unaweza kuomba kutumiwa maudhui haya katika mfumo wa sauti MP3 kwa njia ya WhatsApp au barua pepe. Muhtasari wa kitabu hichi una manufaa gani kwako? Tambua nguvu ya umaskini. Wote tumesikia hadithi za fukara kuwa tajiri na wajasiriamali ambao walianza bila chochote isipokuwa mikono yao. Chukua mfano wa mtu kama Dr. Dre, aliyeanza kama DJ katika mkoa wa kati wa Los Angeles. Akaendelea kuwa mtayarishaji wa muziki aliyefanikiwa na sasa ndiye mmiliki wa kampuni kubwa ya vifaa vya muziki na vile vile mtendaji wa hali ya juu katika lebo ya muziki wa Apple. Hadithi kama zake zinaweza kukusisimua, lakini pia hupuuzwa kwa urahisi kama vile ni kitu ambacho wachache tu wenye furaha wanaweza kufikia, haswa wale wenye talanta ya kipekee na wakati. Lakini pia kuna nguvu ya kuwa maskini. Muhtasari wa kitabu hichi unatoa ufahamu wa jinsi kuwa maskini kunavyoweza kukusaidia kuufikia ukuu kwa kuzingatia uzoefu wa wanaume na wanawake waliofanikiwa kwa uwezo wao binafsi. Katika muhtasari wa kitabu hichi, utagundua ni jinsi gani mkimbizi maskini alivyogeuza lori la kuuza barafu kuwa mgahawa mkubwa. Pia utagundua kuwa kwa nini kujaribu kufikia idadi mpya ya wateja inaweza kuwa jambo baya. Na utafahamu ni kampuni gani iliyofanikiwa ya kompyuta iliyoanzishwa na mtu ambaye hakuweza kutumia kompyuta. Muhtasari wa sehemu ya kwanza. Kuwa maskini kunaweza kusababisha uvumbuzi na uhalisi, na hizo ni njia mbili za kufanikiwa. Je, umewahi kugundua kitu cha kula wakati umeshika viungo viwili au vitatu tu? Ikiwa ni hivyo, unaweza kugundua kwamba mapungufu kama haya mara nyingi yanaweza kusababisha mlo bora zaidi. Huu ni mfano mmoja tu wa ukweli katika msemo wa zamani, uhitaji ni mama wa uvumbuzi. Au kwa njia nyingine, kuwa na mapungufu kwenye rasilimali kunaweza kuleta ubunifu halisi na msukumo ambao vinginevyo usingejitokeza. Kuwa na dola milioni 1 ya kuzindua biashara haimaanishi kuwa itafanikiwa. Kinyume chake, kuwa tajiri tayari kunaweza kuondoa shauku na uvumbuzi ambao unahitaji katika mafanikio ya muda mrefu. Lakini kuwa na akaunti tupu ya benki, ipo wazi kuwa ni nafasi yako ya pekee ya mafanikio ya kuchimba kwa kina na kuwa mbunifu. Ni kama mchezaji wa mpira wa kikapu ambaye ana nafasi moja tu ya kushinda mchezo, lakini yupo katikati ya uwanja na imebaki sekunde moja tu kwenye saa, hana chaguo jingine isipokuwa kutumia nafasi hiyo ya pekee na kuurusha mpira ule langoni. Ni muhimu pia kutambua kuwa uvumbuzi unatokana na mawazo ya mtu ambayo huanza kutoka chini kwenda juu, sio juu kwenda chini. Haijalishi ikiwa ni burudani, mitindo au teknolojia, mawazo hukua kuanzia chini na sio kwa sababu wawekezaji wametoa rundo la pesa kwenye mradi na wazo linapotimia na kuzaa matunda. Kawaida ni kwa sababu watu wamevutwa na kuwa na shauku ya kitu halisi chenye uhalisia. Chukua mfano wa Art Basel, ni moja ya maonyesho ya sanaa makubwa zaidi ulimwenguni ambayo hufanyika Uswizi, Hong Kong na Miami. Ingawa kuna wasanii mashuhuri wengi wanaojitokeza, wageni wengi hufurahi zaidi juu ya wasanii wa mitaani ambao hawajulikani, ambao huonekana kuwa wa kweli na halisi. Hii ilihusishwa sana katika mafanikio ya mwandishi Daymond John wa Fubu. Ubunifu wa mavazi ulivutiwa na jinsi watu halisi kwenye mitaa walivyovaa na sio studio za wabunifu. Unaweza pia kufikiria chapa yako kama uhusiano wako binafsi na mteja wako. Kama uhusiano wowote mzuri, haina budi kujengwa kwa misingi madhubuti. Kwa hivyo basi, ni muhimu kwanza kuwa mkweli kwako mwenyewe, vinginevyo uhusiano huo hautafanikiwa. Muhtasari wa sehemu ya pili. Ili ufanikiwe, kuwa na njaa na fikiria kama papa. Ikiwa unafahamu sinema za Rocky, utakumbuka kwamba kazi ya Rocky iliharibika wakati mafanikio yalivyompanda kichwani na kumpelekea kuanza kutumia pesa ovyo. Ili kurudi juu, alitambua kuwa anahitaji kuvumbua tena shauku yake na hamu yake ya kushinda. Kanuni hiyo hiyo hutumika kwenye biashara, kwa kuwa kuwa na njaa kunaweza kukufanya uangalie ukuaji wako na kukusaidia kuona uhalisia juu ya kile kinachoweza kufikiwa. Angalia tu alama biashara ya benki ya Capital One. Alama hii ilitabirika kwa maswali kadhaa ya juu ya mipango ya kuajiri watu, mtazamo wa siku za usoni za biashara na hali ya uchumi ya sasa. Kitu ambacho alama huonyesha ni kwamba ujasiri wa ujumla upo katika kiwango cha juu zaidi tangu kushuka kwa uchumi wa mwaka 2008. Na hii ni kwa sababu Wamiliki wa biashara ndogo wenye njaa wanajua jinsi ya kushikamana na mipango ya biashara na kutumia hatua ndogo kuchukua hatua kubwa. Njia nzuri ya kukua na njia ya kufanikiwa ni kufikiria kama papa kwa kujua kina cha maji yako wakati unamlenga mlengwa wako. Katika kipindi cha runinga cha ABC Shark Tank, mjasiriamali mmoja baada ya mwingine huwasilisha bidhaa au wazo kwa wawekezaji. Na kama kuna jambo moja ambalo kipindi hichi kinafundisha ni kwamba wawekezaji wanataka kusikia kuwa mjasiriamali anaelewa wazi juu ya soko lake na malengo yake. Katika kisa kimoja, wawekezaji wa onyesho walikataa kampuni ya kiatu cha riadha inayoitwa Foros kwa sababu wajasiriamali walilenga soko la chini, lakini bado walitaka kupanuka kwa njia ambayo iliwapeleka nje ya soko hilo. Kwa kuzingatia hili, uwekezaji ungewafanyia kazi kwa kuwatia moyo ili kuzingatia kundi la watu lisilofaa. Hii ndiyo sababu mjasiriamali anayetumia sehemu ya nyuma ya gari kuuza bidhaa nafuu anaweza kuwa na nafasi nzuri kwa mwekezaji. Ikiwa wanaweza kuuza vitu 50 chini ya dakika 5, inathibitisha kuwa wanauelewa mzuri wa soko lao. Muhtasari wa sehemu ya 3. Kuwa katika hasara kunaweza kupelekea kupata rasilimali ambazo wengi hukosa. Watu wengi huzaliwa na faida fulani, wakati wengine huanza kwa shida. Lakini hata ikiwa hivyo, ni lazima ufanye bidii kuliko wengine ili uweze kufanikiwa. Usiruhusu ikukatishe tamaa. Kuwa katika hasara na kuwa katika rasilimali chache kweli ni chocheo cha mafanikio. Ni kweli kwamba wahamiaji wanaokwenda Marekani wana uwezo mara mbili sawa na raia wa Marekani kuanzisha biashara zao wenyewe. Rocky Aoki alifika Marekani kutoka Japani miaka ya 1960, na ili kulipia darasa lake la kujifunza usimamizi wa mgahawa, alikodi lori la kuuza barafu tamu ambalo aliendesha karibu na jiji la New York. Mwishowe alihifadhi $10,000 ambayo ilimsaidia kumshawishi baba yake kuwekeza katika mgahawa wake ambao uliendelea na kuwa mojawapo ya mgahawa maarufu wa Kijapan Benihana. Rocky alitaka mwanawe, mwanamuziki wa densi ya electronic Steve Aoki, apate mafanikio yake mwenyewe bila kutegemea pesa za baba yake. Wakati Steve alipokuwa na umri wa miaka 19, alitumia $400 aliyokuwa nayo kuanzisha lebo ya muziki inayoitwa Dim Mak Records na marafiki zake. Ofisi yao ilikuwa ni nyumba yake aliyoipanga, ambayo mara kwa mara ilikuwa imejaa waajiriwa wa kujitolea hadi 13. Steve na marafiki zake walitayarisha mziki wenyewe na kuuza diski nyuma ya gari yao baada ya tamasha la Steve hadi walipoweza kutengeneza albamu nyingine. Kuna wakati Steve alitumia kadi hadi 10 za mkopo, lakini leo yeye ni mwanamuziki mashuhuri na maarufu na lebo iliyofanikiwa na chapa ya mtindo wa maisha. Kama mtoto wa Aoki anavyotuonyesha, wakati mwingine una rasilimali nyingi kuliko unavyodhania. Ikiwa wewe ni mmiliki wa nyumba, unaweza kuwa na mtaji katika nyumba yako ambayo unaweza kuwekeza. Lakini ikiwa umechukua mkopo, hakikisha unaweka pesa kando ili uweze kufanya malipo hadi biashara itakapoanza kupata pesa. Pesa za ziada zinaweza kutoka pia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo hauvihitaji. Ikiwa gari lako limekaa tu kwenye karakana kila siku, labda unaweza kuiuza kama Steve Jobs alivyofanya na gari lake, na ilimsaidia kununua vifaa vya kompyuta yake ya kwanza ya Apple. Muhtasari wa sehemu ya 4. Kuwa wa uhalisia kunasaidia na kuwa makini na soko unalolilenga. Inawezekana kwamba sio kila mtu atakayegundua au kuthamini uhalisia wako, lakini ni muhimu kushikamana na malengo yako. Kwa mfano, Acacia Brinley alitambuliwa kwa ukurasa wake wa Tumblr, lakini machapisho yake yalipokea maoni hasi pia. Hata hivyo, malkia huyo wa selfie wa mitandao ya kijamii hakuruhusu hiyo kumzuia. Kumbuka kuwa hauhitaji kumpendeza kila mtu. Ni muhimu zaidi kuwa mwaminifu kwako mwenyewe. Kuwa maskini inamaanisha kuwa huwezi kutumia pesa kufanya mambo yakaonekana ya kupendeza. Badala yake, tumia nguvu ya kuwa maskini na ukweli utabaki katika hali ambayo huwezi kuruhusu kupoteza ili utu wako uangaze. Wakati Daymond John alipoanzisha Fubu, alijua kuwa atashindana kupata nafasi ya kuonyesha nguo na wanamitindo mingine wa mavazi, lakini kupitia chapa yake angeweza kuonyesha ni kiasi gani jamii na mavazi yake yalikuwa na maana kwake. Na haikuchukua pesa zozote kufanya hivyo. Ni kweli John alitumia nguvu ya kuwa maskini ambayo ililazimisha kutumia pesa kidogo sana kwa busara, kuonyesha uhalisia wake katika jamii ya watu weusi. John alikuwa mmoja wa wabunifu wa kwanza kutoa nguo zake kwa wasanii wa hip hop ambao walizivaa kwenye video zao za muziki na kusaidia kuimarisha mahali pa Fubu kwenye ulimwengu wa mitindo. Kisha John alilenga televisheni ya burudani ya watu weusi BET, mtandao wa kebo wa Amerika ambao unazingatia jamii ya watu weusi. Kwa njia hii, John aliweza kuwafikia walengwa wake kwa urahisi, kwa bei rahisi na moja kwa moja. Kampuni ya viwango vya Nielsen ilitumia kaya chache ya watu weusi kupima viwango vya watazamaji wakati John alianza. BET ilionekana kuwa na watazamaji wa chini sana, kwa hivyo walitoza kiasi kidogo sana kwa matangazo. Hii ilifanya kazi kwa faida ya Fubu, kwani ilimruhusu chapa hiyo kuwafikia watazamaji wengi kwa pesa kidogo sana. Hii ndiyo aina ya fursa ambayo unapaswa kutafuta katika wakati mambo yanapoonekana mabaya, ambayo hukuruhusu wewe ukae kwenye soko lako na ukae kwa uhalisi. Muhtasari wa sehemu ya 5. Usiruhusu ufadhili au madeni ya kufanya uachane na malengo yako. Kampuni nyingi zimezoea wazo la kutumia pesa za watu wengine kufanya biashara. Na ingawa mawazo ya ufadhili yanaweza kuwa mazuri na ya kupendeza, usisahau kuna kitu kinachoitwa msaada uliovuka kiwango. Unapofikiria kutafuta wawekezaji, hakikisha husababishi hatari ya kupoteza udhibiti wa biashara yako. Kuleta mwekezaji katika bodi kunamaanisha kutoa asilimia kubwa ya biashara yako, ambayo inaweza kumaanisha kupunguza faida yako ndogo unayoipata au kukua haraka zaidi kuliko unavyoweza kushughulikia. Aina moja ya ukuaji bora ni ambayo inakuwa polepole, yenye faida na chini ya udhibiti wako. Kwa kuongezea na kuleta mtaji wa nje, pia kunamaanisha kwamba utaandika tena mpango wako wa biashara ambao unaweza kusababisha kupoteza mwelekeo wako na udhibiti wako wa biashara yako. Badala yake, kuwa kama Gigi Butler na ushikamane na maono yako hata wakati fedha haipatikani. Butler alikuwa amedhamiria kufungua duka la keki huko Nashville. Benki walimchukulia alikuwa na wazimu na walikataa kumpa pesa. Kazi ya hapo awali ya Butler ilikuwa kama mwanamke anayesafisha ukoko wa juu wa Nashville. Hivyo basi, hakuna mtu aliyekuwa tayari kusaidia kufadhili ndoto yake. Lakini baada ya kuchukua kadi ya mkopo na kutoa pesa kwenye akaunti yake ya benki iliyokuwa na dola 30 tu za mwisho, Gigi hatimaye alifungua biashara yake ya keki. Na hakika ya kutosha, wateja walikuja na waliunga mstari mlangoni. Sio tu kwamba Butler aliweza kulipa deni lake la kadi ya mkopo, alidhibiti jumla ya biashara yake na faida zake. Leo kuna maeneo ya keki ya Gigi katika majimbo 24 na anaingiza dola milioni 35 katika mauzo ya kila mwaka. Wakati mwingine deni haliwezekani kuepukwa. Kwa hivyo, usiruhusu iingie katika njia ya maono yako. Unapoanza kupata faida, unaweza kujaribiwa kuirudisha katika biashara yako au kujifurahisha tu. Lakini jambo la busara zaidi kufanya ni kulipa deni lako ili viwango vya riba visiingilie mapato yako, na hapo akaunti zako zinaweza kuanza kuonekana na afya na mafanikio. Biashara nyingi mno zimeenda chini kwa sababu ya madeni, kwa hivyo usiwe mmoja wao. Muhtasari wa sehemu ya 6. Nguvu ya kuwa maskini inaweza kutumika katika mashirika na tasnia zote. Kufikia sasa, tumeona jinsi ya nguvu ya kuwa maskini inaweza kutumiwa kuwapa wajasiriamali wenye njaa na wenye umakini kwenye ulimwengu wa biashara. Lakini kanuni hizo hizo zinaweza kutumiwa na wachezaji wakuu pia. Baada ya yote, mashirika makubwa mengi yalianza kama biashara ndogo ndogo, na wote wanapaswa kuendelea kutumia mikakati ile ile iliyowafikisha hapo walipo leo. Kampuni zinapokuwa tajiri, huanza kutumia pesa kutatua matatizo badala ya kugundua suluhisho la kibunifu. Chukua uuzaji kwa mfano. Unaweza kutumia mamilioni kwa urahisi kwenye kampeni za matangazo na usahau kutumia rasilimali za bure au za bei ya chini kama vile kutumia mitandao ya kijamii. Mtu anaweza kujiuliza, kwa nini asilimia 38 ya kampuni kubwa 500 za sasa hazina akaunti ya Twitter inayofanya kazi? Wacha tuangalie kampeni nzuri kutoka miaka iliyopita, kabla ya enzi ya vyombo vya habari vya kijamii. General Mills, kampuni iliyo na bajeti kubwa ya utangazaji wa bidhaa zao, ilitaka kufufua tena bidhaa yake ya Nature Valley Granola Bars. Hata kama wangeweza kutumia mamilioni kuweka matangazo katika kila duka la mboga mboga, lakini walijiweka kwenye sehemu zenye umakini na kulenga wateja wachanga wanaofanya kazi, kama vile sehemu zenye resort za ski na maduka ya vifaa vya gia kutoka nje. Tangu wakati huo, bidhaa ya Nature Valley imeendelea kuwa moja ya bidhaa inayouzwa kwa mafanikio na General Mills. Nguvu ya kuwa maskini pia inaweza kutumika katika tasnia zote. Mwanzoni mwa mwaka 1970, Matangazo ya sigara yalikuwa kila mahali nchini Marekani, kutokea kwenye matangazo ya redio na televisheni hadi kwenye mabango na majarida yaliyoshirikisha alama pendwa kama Marlboro Man na Joe Camel. Baadaye katikati ya mwaka, serikali ya Amerika ilitangaza nia yake ya kuweka vikwazo vya matangazo katika kampuni za tumbaku. Wakati huo huo, kampuni za sigara za Wachina zilikuwa zikipanga kuingia kwenye soko la Amerika. Badala ya kutumia pesa na washawishi baada ya hii kutokea, tasnia ya tumbaku ya Amerika iliona fursa ambayo haingeigharimu senti na walikubali vikwazo vya matangazo ya serikali. Bidhaa za Amerika zilijua tayari walikuwa na mshikamano mkubwa kwenye soko, na pia walijua kuwa bila mabango na matangazo ya runinga, chapa mpya za kigeni hazitapata nafasi ya kuingia kwenye tasnia. Muhtasari wa sehemu ya 7. Kupitia hatua 4 za mafanikio kunahitaji uvumilivu. Coca-Cola imekuwepo kwa muda mrefu hadi unaweza kufikiria kuwa imekuwa na mafanikio daima. Lakini kama bidhaa nyingine yoyote ya kimataifa, ilibidi ianzie mahali. Inawezekana kuainisha sehemu 4 tofauti ambazo unazihitaji kupitia kwa uvumilivu kabla chapa yako haijafanikiwa kufika ulimwenguni. Hatua ya kwanza ni bidhaa, ambayo ni bidhaa yako katika mfumo wa msingi zaidi. Hakuna lebo, hakuna uuzaji, hakuna chochote, lakini bidhaa inayokidhi hitaji. Kwa hivyo unaweza kuwa na kifaa cha kutengeneza kahawa ambacho hakina nembo au jina bado. Hatua ya pili ni jina. Ni wakati ambao unaipa bidhaa yako jina ambalo huiweka bidhaa yako kando na kuifanya ikumbukwe. Kwa njia hii, baada ya wateja kuiona kwa mara ya kwanza, watajua kuiulizia kwa jina wakati mwingine wanapokuwa kwenye soko. Hatua ya tatu ni chapa, ambayo wakati huo utakuwa unaunda alama ya kutambuliwa kama lebo bora na vile vile mtindo unaoweza kutambulisha bidhaa yako kirahisi. Hatua hii inagharimu pesa zinazotumiwa katika matangazo na uuzaji, kuhakikisha kuwa watu wanaitafuta bidhaa hiyo wataiona kwa urahisi kwenye sehemu iliyojaa bidhaa nyingi. Hatua ya nne na ya mwisho ni mtindo wa maisha, ambao ni wakati chapa yako imekuwa ikifikia kwamba wateja wamekuja kutarajia kiwango fulani cha ubora na uzoefu. Hii ni hatua ambayo bidhaa inaweza kuwa na ishara ya hali kama ilivyo kwa Nike, Apple na Fubu. Kwa kutumia nguvu ya kuwa maskini katika kila moja ya hatua hizi, kampuni ina nafasi kubwa ya kuzipata. Wakati bidhaa yako inapita katika hatua hizi, unaweza kukutana na aina fulani ya shida na ndipo wakati utahitajika kuwa na subira. Kama uhakiki wa biashara ya Harvard unavyothibitisha, biashara ambazo zinabaki hai wakati wa kushuka kwa uchumi hufanya hivyo kwa kupunguza gharama na kuendelea kuwekeza katika ukuaji ambao unaweza kufanywa kwa kuongeza ufadhili katika idara yako ya utafiti na maendeleo. Kwa njia hii, utakuwa tayari kuzindua biashara yako wakati wa kupanda kwa uchumi. Kampuni ya vifaa vya ofisi ya Staples ilifanikiwa kupita katika kipindi cha kushuka kwa uchumi kwa kufunga maduka yaliyokuwa hayafanyi mauzo vizuri, wakati ikiongeza nguvu kazi kwa 10% Wakati wa kushuka kwa uchumi ulipomalizika, Staples ilikuwa na faida kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Muhtasari wa sehemu ya 8. Hakuna wakati bora kuliko sasa kukubali mapungufu yako na kuanza biashara yako. Siku hizi, maendeleo ya kushangaza ya kiteknolojia ni matukio ya kila siku. Ni wakati mzuri kwa biashara ndogo kwa sababu ni rahisi zaidi kuliko hapo awali kupata ufadhili wanaohitaji. Kwa wanaoanza biashara, gharama ya teknolojia ipo chini sana. Kila mwaka, inakuwa rahisi na rahisi kudumisha wavuti na kuhifadhi idadi kubwa ya taarifa mtandaoni ambayo inafanya iwe chini ya hatari na kuwa na gharama kubwa kuchukua nafasi inayoweza kupoteza faida. Zana zingine kubwa kwa biashara ndogondogo ni kujiongezea nguvu kama Kickstarter na Indiegogo, ambayo inamruhusu mfanyabiashara kuongeza pesa kwa kutumia mawazo yao, wakati huo huo kuweza kudumisha udhibiti madhubuti. Honeyflow ni mfano mmojawapo wa kufadhili mradi kwa kuchangisha kiwango cha pesa kutoka kwenye idadi kubwa ya watu. Kampuni hiyo ilitumia video ya dakika 5 kwa Indiegogo juu ya ndoto yao ya kuanzisha biashara ya ufugaji wa nyuki na uchukuzi wa asali. Walikuwa na tumaini la kuchangisha $70,000 ili kuweza kufanya hivyo, lakini walifanikiwa kuchangisha dola milioni 12 na ikawa kampeni iliyofanikiwa zaidi ya Indiegogo. Leo ni rahisi zaidi kuliko zamani kubadili ubunifu kuwa mafanikio hata ikiwa hauna ujuzi sana. Daymond John wa Fubu hakuweza kushona kitu chochote zaidi ya mstari wa moja kwa moja, lakini hiyo haikumzuia kuanzisha safu ya mavazi. Hata wachezaji wafupi wa mpira wa kikapu Ambao wanaonekana kuwa hawawezi kushindana na wenzao warefu wanaweza kuishia kuwa na kazi zilizofanikiwa kwa kutumia kasi na wepesi kwa faida yao, au labda kwa kusimamia au kufundisha timu ikiwa wana shauku ya kutosha juu ya mchezo huo. Lakini njia mojawapo ya mafanikio ni kuja na suluhisho la ubunifu kwa wale wanaohitaji msaada wa kufanya kitu. Michael Dell hakuwa kinara wa kompyuta, lakini upande wake alianzisha kompyuta za Dell kwa lengo la kuja na kompyuta ambayo inaweza kuwa ya urahisi zaidi kwa watumiaji. Hauhitaji kuwa tajiri na mwenye akili sana ili uwe mjasiriamali aliyefanikiwa. Kwa nguvu ya kuwa maskini, unachohitaji ni ubunifu fulani, kupata wazo sahihi na hamu ya kukubali mabadiliko na kushinda changamoto njiani. Pamoja na sifa hizi, hakuna kitu cha kupoteza na hakuna kikomo katika uwezo wako. Kwa ufupi, huu ni muhtasari wa kitabu cha Nguvu ya Kuwa Maskini. Haichukui pesa nyingi kuzindua biashara. Ni kweli kutokuwa na nguvu za pesa kunawezesha wajasiriamali kushinda changamoto na kupata suluhisho la ubunifu ambao vinginevyo usingeweza kutokea kwao. Siku zote kutakuwa na changamoto katika ulimwengu wa biashara, lakini unaweza kutumia nguvu ya kuwa maskini kukaa tayari kwa chochote kinachoweza kuja kwako, vitu unavyoweza kufanya. Fuata malengo ya Daymond John kwa mafanikio. Kwanza, fafanua lengo lako ili ujue ni wapi unaelekea. Pili, fanya kazi yako ya utafiti. Uchambuzi ni muhimu kama ilivyo kujua mashindano. Tatu, kuwa na shauku ya juu ya kile unachofanya. Nne, wewe ndiye chapa, kwa hivyo ujue jinsi unavyoibeba. Na mwisho, endelea kusonga mbele na uwe tayari kupata changamoto kutoka kwa washindani wako. Asante kwa kusikiliza muhtasari huu. Ungana nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram @ujumbe wa siku na @kitabuchasiku. Tafadhali usisahau kuwashirikisha wapendao na bofya like na subscribe ili usipitwe na maudhui yanayofuata.